Wagonjwa kadhaa wa ugonjwa wa virusi vya korona wamefariki huku wengine 150 wakilazimika kutafutiwa hospitali mbadala kufuatia moto uliozuka katika kitengo cha wagonjwa mahututi nchini Urusi. Kulingana na serikali, moto ulizuka katika hospitali moja mjini St Petersburg, japo haijaeleza ni wagonjwa wangapi waliaga dunia. Hata hivyo, vyombo vya habari nchini humo vimedai kwamba angalau wagonjwa watano walifariki, huku madai yakieleza kwamba moto huo ulisababishwa na mrundiko wa vipumulio, yani ventilators. Jumamosi, mtu mmoja alifariki wakati moto ulizuka katika hospitali moja ya wagonjwa wa korona mjini Moscow. Haya yanajiri huku nchi hii ikisajili vifo zaidi ya 107 kufikisha vifo 2116 vinavyotokana na virusi vya korona katika taifa hili la tatu ulimwenguni kwa kurejelea visa vya maambukizi ambavyo ni 232,243. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amelazimika kuelezea bayana hatua ya serikali yake ya kuruhusu ukawaida kurejelewa nchini humo baada ya usitishwaji wa shughuli zote kwa muda kufuatia mlipuko wa virusi vya korona. Johnson alikuwa amewataka raia wa nchi hiyo wasioweza kufanyia kazi nyumbani kuanza kurejea kazini, na akakashifiwa kwelikweli kwa msimamo wake ulioonekana kuwa wa kutojali. Na sasa akilihutubia bunge kwa mara ya kwanza tangu mlipuko huu uanze nchini mwake, ameelezea vema hatua yake akisema kwamba ukawaida unarejelewa kwa kiasi tu, japo kwa masharti.
Anyone who cannot work from home should be actively encouraged to go to work in sectors that are allowed to be open. We want everyone travelling to work to be safe, so people should continue to avoid public transport wherever possible.
Waziri Mkuu Johnson ambaye alitibiwa na kupona virusi hivyo, hata hivyo hajabainisha ni akina nani wanaofaa kurejea kazini, wakati upi wanafaa kufanya hivyo na ni yepi mabwana zao kazini wanafaa kufanya kuwaweka salama, hali ambayo tayari ilishuhudia msongamano mkubwa katika maeneo ya usafiri jijini London unaoongeza hatari ya maambukizi. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Labour Party Keir Starmer anasema serikali imekuwa inapeana mielekeo kinzani kuhusu virusi hivyo.
Many of us have questions that need answering. How can we be sure our workplaces are now safe to return to? How can we get to work safely if we need public transport to do so?
Huku hayo yakijiri, Ufaransa nayo pia imelegeza baadhi ya sheria zake kali za kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, raia wa nchi hiyo sasa wakianza kwenda kazini na madukani, japo mikahawa na hoteli zimesalia kufungwa. Ikumbukwe kwamba maambukizi ya virusi vya korona vilivyochipukia mkoani Hubei nchini Uchina sasa ni zaidi ya milioni 4.3 kote duniani, watu 288,000 wakiaga dunia, huku wengine zaidi ya milioni 1.5 wakitibiwa na kupona. Marekani imesajili visa vya juu vya maambukizi milioni 1.4, Uhispania 268,000, Urusi 232,000, Uingereza 223,000, Italia 220,000, Ufaransa 178,000, Ujerumani 173,000, huku Brazil ikiripoti visa vya maambukizi 170,000 kufikia sasa. Watu 82,000 wamefariki nchini Marekani kutokana na ugonjwa huu, 32,000 nchini Uingereza, 31,000 nchini Italia, 27,000 nchini Ufaransa na pia Uhispania, na 12,000 wakifariki nchini Brazil. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.